Baada ya zaidi ya miezi 7 ya Bahati kuweza kurelease wimbo kwenye YouTube channel yake, sasa hivi ameweza kuja na wimbo mpya ambaye inaitwa Seti. Okay, Seti ni wimbo ambayo imekuja na watu wengi wameona ni kama ni aibu kubwa chenye Bahati amejaribu kufanya. Please subscribe kwenye channel yangu tukiwa tunaanza. Now, kabla Bahati aweze kutoa wimbo yake ambayo inaitwa Seti ambayo imeletwa aibu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kulingana na venye tunamjua Bahati, alikuwa ni mtoto ambaye ameweza kutolewa chini na kuweza kuingia kwenye gospel industry na akaweza kumfanyia Mungu kazi kwa kuhubiri na kufanya nyimbo za gospel. So hii Bahati amekuja na wimbo ingine ambayo inakaa ni ya mwanadada ambaye ako nusu uchi, si hata nusu, karibu uchi, like amevaa, ametoa nguo like 85% ya nguo zake ziko chini na ana dance pale ile michezo ya strippers kwenye klabu. Okay, so watu wengi wamekuja na kumponda Bahati na kuhisi kwamba Bahati amevuka mipaka na Bahati anafaa aweze kuadhabiwa, yani apatiwe adhabu ambayo siku moja tu. In short, watu wengi wanawish kwamba Bahati siku moja apatane na kitu kibaya ambaye itaweza kumkumba pale mbele, lakini hatumuishi hivyo, tunamuishi tu siku moja aweze kurudi chini. So mashabiki wamekuja hapa na kuweza kumponda, wengine wakimrushia maneno mazito. Mwingine anamwambia hapa, anaitwa Claria, anamwambia kwamba talent imefika mwisho na Bahati ameanza kuchanganyikiwa, kichwa imeruka. Okay, wengine wanakuja hapo wakisema oh, easy God, fungua watu macho ili waweze kutoka kwa hatari ambayo Bahati ameanza kuwaingiza baada ya yeye kula kiapo kwamba hatawahi mwacha Mungu. Okay, mwingine amekuja akasema hii ngoma italaaniwa kabisa, yani ilaaniwe, yani kila mtu anaiponda hiyo ngoma. Mwingine anasema hii ngoma haina talent na haina ladha na haina mpangilio na haina chochote, ni kama shonde. So mashabiki wamekuja pale kuweza kumbasha Bahati na kumwambia kwamba talent yake imeweza kuisha, na wengi wamehisi kwamba Bahati imefikia point a style up na ajaribu ku grow up kulingana na hii situation ambayo amejiingiza ndani. Yaani Bahati anataka tu atafute kiki to another level. Hata in short, watu wengi wameweza kukashishwa na Bahati sana. Sijui wewe maoni yako ni yapi? Sijui kama umefurahia na hiyo wimbo ya Bahati. Okay? So baada ya hapo miezi 7 ambayo imepita, Bahati aliweza kutoa wimbo ambayo inaitwa Mimi na Wewe, alikuwa amemshirikisha Diana B. Baadaye akatoa wimbo na Willy Paul akiwa amemshirikisha Willy Paul na wimbo ilikuwa inaitwa Pa. Baadaye alitoa wimbo ambayo inaitwa Romantic na nyimbo zingine zingine ambazo hazikufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Hebu maoni yako tusuishie kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.